Midomo, tuzidishe kipimo, huo ndo mtazamo.
Hatimaye video ya Cheed ya ndoa imeweza kutoka rasmi siku ya leo. Kwa hiyo video na audio zimeweza kutoka siku moja, huku audio ikiwa na masaa 10 tangu iwachiwe, huku video ikiwa na masaa 2 tangu iachiwe katika mtandao wa YouTube. Video ni kali sana, narudia tena, video ni kali sana, lakini video hii watu wengi hawakuweza kuifahamu kwa sababu huenda waliangalia haraka haraka, lakini baada ya kuiangalia zaidi ya mara 7 hadi 10 nimeweza kuifahamu hii video, kile ambacho msanii Cheed ameweza kukisudia katika video ya ndoa. Video hii ni inazungumzia mapenzi. Kama neno ndoa ni neno ambalo linahusisha watu wawili, yani mwanamume na mwanamke. Ndio maana video inaanza kwamba inamuonesha msanii Cheed akiwa amepiga suti yake fulani hivi rangi kama ya maziwa maziwa fulani hivi, huku amemechisha na gari yake, akizungumza maneno haya, penzi langu ni nilitete lisiwe gundu linipotee, akimwambia mpenzi wake huyo ambaye anataka kufunga naye ndoa. Sasa kama ufahamu, hii video ni imagination. Imagination ninapozungumzia ni kuwazia, yani Cheed anawazia ndoa kati yake yeye na huyo mpenzi wake. Ndio maana wakati ambapo Cheed anazungumza kuhusu ndoa, video inaonyesha kwamba Cheed haimbi, ni kana kwamba yuko katika mawazo kwamba huyu mimi na mpenzi wangu iko siku ningependa zaidi tufunge ndoa, kutokana na mapenzi ambayo tunapeana, iko siku tufunge ndoa. Ndio maana huoni Cheed na huyu mpenzi wake wakiwa kanisani au msikitini, kwa sababu hili jambo ni imagination. Yani kama Cheed anamwambia mpenzi wangu kwamba mimi nitapiga suti na wewe utavaa nguo ya bibi harusi, utavaa na shela, alafu tutafunga ndoa. Ni kama jambo ambalo halina uhalisia, lakini kutokana na mapenzi kati ya Cheed na huyu mwanamke, Cheed anamuwazia huyu mwanamke kwamba iko siku wewe utavaa shela na mimi nitapiga suti, kisha tutafunga ndoa. Ndio maana huoni watu waalikwa pale, yuko mpenzi wake Cheed na yeye Cheed mwenyewe. Ni kama imagination, ni kama mawazo ambayo Cheed anayajenga kwa yule mwanamke. Kwa hiyo usishangae, watu wengi wameweza kujiuliza kwa nini ndoa gani haina hata mtu ambaye anafungisha, haina wageni waalikwa. Hapana, hii ni imagination. Ndio maana Cheed anakuambia maneno haya, tuwazime midomo tuzidishe kipimo. Kwa hiyo anasema kwamba tuzidishe kipimo kutokana na mapenzi ambayo tunapeana, kwa nini tusizidishe kipimo? Yani mwisho wa siku tufunge ndoa. Ndio maana inamuonesha Cheed akiwa amepiga suti moja kali sana ya harusi na mwanamke amepiga shela fulani hivi la harusi shona. Na ukiangalia kipande ambacho kinamuonesha Cheed akiwa amepiga hizo suti akiwa na ndoa, haimbi, ni kana kwamba yuko katika mawazo na huyo mwanamke. Ndipo Cheed na huyo mwanamke anaonyesha katika mahaba mazito sana, huku Cheed akimwambia maneno matamu sana huyo mwanamke akisema kwamba tuzidishe kipimo ili watu wasije kati ya gundu katika mapenzi yetu, na ili nisikupoteze basi tufunge ndoa. Ndio maana unakuta Cheed yuko katika mahaba mazito baina yake yeye na huyo mwanamke. Hii ngoma ni kali sana, ni ngoma ambayo inaonyesha watu wawili tu mwanzo hadi mwisho, yani Cheed na huyo mpenzi wake ambaye anataka kufunga naye ndoa. Ni video ambayo nimependa sana kwa sababu ni video ambayo ya kwanza kuona katika mfumo wa imagination, yani kama kitu ambacho hakipo lakini Cheed angependa kitokee kwa huyo mpenzi wake. Ikiwa bado hujaona ngoma hii, basi ni fursa au nafasi yako kubwa sana kwenda kuangalia katika account official ya Cheed. Basi na kuomba udrop comment yako chini kwa kile ambacho umekitambua ambacho hicho sikukizungumzia. Drop comment yako chini. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza.